Hello na ujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama kawaida yetu tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Kama unavyoona nyuma yangu leo tumepokea mzigo kutoka nje ya nchi. Najua utajiuliza mengi, mzigo huo umetokaje Ulaya mpaka kufika Afrika? Nina imani, hacha nikupe story kidogo. ASSAK Express ni kampuni ambayo inasafirisha mizigo kutoka nje ya nchi mpaka hapa Afrika, hususan Uvira, Bukavu, Goma pamoja na Fizi. Nina imani kuwa mizigo inafika bila matatizo yoyote. Hivyo basi, wewe ambaye uko nje unahangaika wapi ambapo utatuma mizigo yako ama utatuma mizigo yako kupitia kampuni gani? Acha nikwambie, kampuni ya ASSAK Express ndio suluhisho sasa hivi ya kutuma mizigo kutoa nje ya nchi mpaka hapa ambapo ni Afrika, hususan Uvira, Fizi, Goma hata Bujumbura. Nina imani kuwa watu wanapata mizigo yao. Na kontena unayoona nyuma yangu ambayo inaandikwa One inatoka Marekani. Kama imetoka Marekani, ina maana kuwa mizigo kutoka nje inakuwa ni rahisi sana. Na ASSAK Express inasimamiwa na mkurugenzi ambaye ni Dunia Dodoli. Kama unapenda kuwasiliana nao ama una mzigo wako unataka kutuma Afrika, wasiliana nao kupitia namba hizi ambazo unazoziona hapa chini. Mizigo ni nyingi ambayo ipo sasa hivi hapa jijini Uvira. Hivyo basi, kabla tujaenda kuangalia, tutapata nafasi pia ya kuzungumza na watu ambao watapokea mizigo yao hapa Afrika na tupate kujua ni mizigo aina gani na gani ambayo iko hapa sasa hivi ama iliyotoka nje kufika hapa jijini Uvira. Mtazamaji wetu wa AC Company, wacha nikujuze kontena hii tayari imefika. Hivyo basi jijini huko Marekani kuna kontena nyingine ambayo sasa hivi inakusanya mizigo ili watu ambao wako Marekani wasafirishe mizigo yao kufika Afrika. Kama una mzigo wako unashindwa jinsi ya kutuma Afrika, basi wasiliana na ASSAK Express. Na mzigo kontena hii imetoka katika mji wa New York City ambao sasa hivi imewasili jijini kwetu. Na kama wewe ni mpenzi wa kufuatilia AC Company TV, nikwambie tu kuwa mambo kama hayo utakuwa na yaona live mara kwa mara, maana hii ni TV pekee ambayo inakuwa inajitolea kufanya mambo makubwa kama haya, na ukiona sisi tumefika sehemu ujue jambo hilo sio jambo la kitoto. Nashukuru sana Mheshimiwa Dodoli kwa kazi hii ambayo umeifanya kutoa mizigo nje kufikisha hapa jijini kwetu Uvira. Hivyo basi mtazamaji wetu wa AC Company, kama wewe una mzigo wako ama una ndugu yako yuko nje ana chochote kile cha kutuma Afrika, basi wasiliana na ASSAK Express. Nina imani kuwa mzigo utafika bila matatizo yoyote. ASSAK Express, dawa ya nyumbani.
Hello everybody, my name is Joseph Nuru Joza, journalist of AC Company TV. The station TV which you watch is AC Company TV, Chaguo la Wengi. All you're welcoming.
Mtazamaji wetu, kama unavyoona sasa hivi mizigo inashushwa kwenye gari na mara moja inafikishwa sehemu husika. Kama unavyoona, hii hapa ndo sehemu ambayo watu wote wanakuja kuchukulia mizigo yao ambayo wametoka sehemu mbalimbali. ASSAK Express imewachagulia hii nafasi ili mizigo mwipo watu wapate kuipata bila matatizo yoyote. Kama unavyoona hapa, watu ni wanaingiza mizigo ndani ya kontena ili watu wa kutoka sehemu mbalimbali, wa kutoka Fizi, wa kutoka Bukavu, wa kutoka Bujumbura, wote waje wachukulie mizigo yao hapa. Kuna, acha nikwambie kitu kimoja, kuna boti ambayo iko hapo chini sasa hivi, na hiyo pia itapeleka mizigo Mboko.
Baraka na sehemu na Swima pia. Kama unavyoona hizo ndo sehemu ambazo mizigo itaenda huko Fizi, na pia hapa ndo ambapo kuna sehemu watu wote na watu hapa nyumbani Uvira wanakuja kuchukulia mizigo yao. Mpenzi mtazamaji, kaa na sisi ili upate kuona jinsi gani watu wanavyopokea mizigo yao. Hivyo basi tutachukua nafasi ya kuzungumza na wale ambao wanapokea mizigo yao ili wapate kutuambia vipi maoni yao, na hii ni mara ya ngapi wanapokea mizigo. Na hii ni AC Company TV. Mtazamaji wetu, sasa hivi niko ndani ya container. Kama unavyoona nyuma yangu vitu ni vingi vingi sana. Kuna mavazi ambayo yametoka nje mpaka sasa hivi yameshawasili hapa jijini Uvira. Kuna vitu vingi, kuna masabufu, kuna vitu vya kuuza, kuna vitu vya kutumia familia, kuna pia vitu kama zawadi ambazo wameletea watu mbalimbali. Vyote viko ndani ya container hii ambayo imeletwa na ASAK Express. Nikujuze tu kuwa mambo kama haya ni mambo mazuri sana. Unapoona vijana ambao wako nje wanakuwa wanakumbuka nyumbani kwao, wanakuwa wanakumbuka kutumia ndugu zao vitu, na hao unaowaona ambao wanapita pita hapa ni watu ambao wakushusha mizigo. Hivyo basi niseme tu asante kwa kampuni ya ASAK Express kwa kuwa natoa vitu nje kuvileta Afrika. Kama unavyoona sehemu bado ni kubwa, ila kuna sehemu ndogo tu ambayo imeshatolewa. Vitu ni vingi, kuna ma TV, kuna mafriji, kuna mashine ama ma laptop ambazo ziko humu ndani, kuna desktop ambazo ziko humu ndani. Vitu ni vingi sana, kuna vitu mpaka viti, kuna mabafu, kuna pia kuna vitu vingi ambavyo tunavishuhudia humu ndani. Mtazamaji wetu, sitokuwa na uwezo wa kuvitaja vitu vyote hivyo, lakini vitu ni vingi sana tena sana. Kuna mabegi ambayo sasa hivi yako ndani ambayo yamekuja hemo vitu. Mpenzi mtazamaji, na upongeze sana kampuni ya ASAK Express. Wewe ambaye uko nje, ni kuambie tu kuwa ukiungana na kampuni ya ASAK Express utakuwa unaleta maendeleo hapa jijini kwetu ama hapa ambapo ni Kivu ya Kusini. Nikwambie tu kuwa sasa hivi tuko hapa na mtu ambaye ametoka Ulaya na tutapata nafasi ya kuzungumza naye ambaye ni Dodoli, kiongozi wa ASAK Express. Nikwambie tu kuwa tutapata nafasi ya kuzungumza naye, atatuambia safari yake ilikuwaje, vipi ugumu wake na nini ambacho kifanyike kwa watu walioko nje na watu ambao ni wa hapa. Utapata kujua mengi zaidi. Usitoke kwenye TV yako pendwa, AC Company TV, chaguo la wengi ama Faith in Tomorrow, tumaini la kesho. Nina imani kuwa hii ndio tumaini yako ya kesho. Asante na endelea kuungana nasi, endelea kutazama video, endelea kuona mambo ambayo yametoka nje. Wanangu, mimi sitolala, hata niache nagusa hata kitu kimoja kutoka nje mwanangu. AC Company, chaguo la wengi. Mtazamaji wetu huyu ambaye tuko naye hapa ni mama ambaye anapokea mizigo kutoka nje mpaka hapa Uvira. Jambo, labda ungejitambulisha.
Jambo sana. Mimi kwa majina naitwa kwa jina la Nangeke Rosette na kuwa mama wa watoto 10. Ninaishi Uvira, niko mkaaji wa Uvira.
Hivi labda ungetuambia ni wewe ndio unapokea mizigo ya hapa?
Ndiyo, ni mimi naipokea mara kwa mara, ikifika ni mimi naipokea na naifanyia kazi kuipatia kila mtu na mzigo wake.
Hivi wewe ni nani katika kampuni ya ASAK Express?
Mimi niko jera wa Uvira. Ndio mimi najua.
Hivyo basi ungepaswa kutuambia mizigo hii ambayo imefika leo itaenda wapi na wapi?
Mizigo hii itaenda mahali pengi. Kuna mizigo ya kwenda Nyarugusu, kuna mizigo ya kwenda huko ngamo za Ubembe, kuna mizigo ya kwenda Kalemi, ya Burundi, ya Bukavu na mahali pengine. Kila mtu ambaye anakuwa na ndugu yake huko akimtumia mzigo, hata ikiwe Goma, itafika na itamuendea kwa urahisi.
Ni ugumu gani ambao unakuwa unaupitia kwenye hii kazi ya kusambaza mizigo kwenda Baraka, kwenda Kalemi, kwenda sijui Nyarugusu mpaka kufika Magoma na wapi? Ni ugumu gani ambao unakuwa unaupitia?
Kwa kweli hapa kwetu hakuna ugumu, kila kitu ni kepesi. Matatizo tunayo tunakuwa tuna hii serikali yetu ya Kongo ndio inakuwa na matatizo, lakini ukimalizana na serikali ya Kongo hapa mahali kwa kuisafirisha hakuna ugumu.
Na labda tungetaka kujua ni unaweza ukaambia nini watu ambao wako nje kuhusiana na kutuma mizigo yao huko Afrika?
Tunawaambia karibu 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 kwa kampuni yetu ya ASAK, wawe tayari kwa wakati yoyote ile, maana wazazi ambao wamebaki huku wanakuwa na malalamiko mara kwa mara ya kuwa wandugu walienda kule wakawasahau. Na kwa hii kampuni yetu tuliona vema tuifanye kwa ajili ya wandugu zetu ambao walienda huko na sisi tulibaki huku, iturahisishie kupata ile kidogo kidogo ambao wandugu wetu wanakuwa nayo kule na sisi natufikia kwa urahisi.
Na wakati container kwa mfano inakawa inakuchukua muda mwingi na watu wanajua hapa ndo ambapo watakuja kupokelea mizigo yao, wewe wanakuwa nakwambia maneno gani haswa?
Hawana tatizo, tukiwaambia tu hakuwa hayafika wanasubiria, haijafika wanasubiria mpaka siku itakayofika, tunawaitisha hata kwa masimu, mizigo yenu inakuwa tayari hapa, nao wanakuja kwa urahisi na kuichukua.
Na kuna container nyingine tunasikia ipo Ulaya na inaanza kukusanyisha mizigo. Wewe kama wewe, kwa wale ambao wana ndugu zao wanaweza kufanya vipi ili labda na, ama shauri yako ni ipi kwa wale vijana wetu ambao wako nje wanashindwa wanakosa namna ya kutuma mizigo Afrika?
Kwa kweli watu washaanza elewa, kwa maana tu wakati ya turu ya kwanza walifika hapa wakatuoji, tukawaambia adrese, tukawapa adrese ya kule na ikawafasilite kuwaita na kuizituma kule. Tunaambia wandugu wote ambao wanakuwa kule wao karibu wajongelee kampuni hii, itatusaidia zaidi kwa ajili ya malalamiko ya wazazi ambao walibaki huku, wao nao wanaanza ona clear kwa ajili ya watoto wao. Ndiyo.
Labda neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu wa AC Company TV ni nini?
Tunashukuru sana, tunasema asante kwa hii kazi yote ambayo tumefungua, na wengine wote wanasema asante. Wale ambao walipokea mizigo yao wanafurahi kwa kweli, wanakuwa wanatumia nao chakula ya Ulaya. Tunaona huku mchele wa Ulaya inakuwa nafika huku facilement, maharagwe ya Ulaya inafika, mafuta mazuri tunaitumia na sisi hapa. Ile machakula ambayo ndugu zetu wanakula kule na inawafanya kuwa na afya nzuri, na sisi tunaanza ipokea hapa facilement.
Okay, tunashukuru sana. Kama unavyoona mheshimiwa pia Dodoli naye anasomba mizigo kuonesha kuwa yeye pia ni kijana wa Afrika, lazima afanye kazi ambazo watu wanazizoea. Yuko kama watu wengine ambao wanakuwa wakitoka nje hawawezi wakagusa kitu chochote, lakini yeye anakuja anasomba mzigo, hajali hiki wala kile, hajali kwa sababu yeye ndo bosi wa ASAK, lakini anafanya kazi kama kawaida. Nina imani kazi hii inaonesha ushirikiano. Kuna mama pia naye ambaye yuko naye pia ni mshirika wa ASAK ambaye ni msimamizi wa hapa Uvira, naye pia anaonekana anasomba mizigo kuonesha kuwa kazi hii ni ya kwa pamoja, ni kazi ambayo watu wanatakiwa waifanye kwa pamoja na kwa ushirika ili wafikie malengo. Kama unavyoona viti ambavyo viko hapa ni viti vya kisasa kama ulivyoona, yanaona viti vya kisasa vina muundo wake ambao kama unavyoona kiongozi naye pia anafanya kazi. Kuna TV, bonge la TV kutoka nje linaingia bwana we. Hebu ona TV kweli kweli. Inaingia wanangu, watazamaji wetu, utakosaje kutuma mzigo wako ukihofia kuwa mzigo huu labda unaweza ukafika umeshapata mahitilafu, lakini kwenye TV kubwa kama ile inafika bila matatizo. Nini ambacho hakitokufika bila matatizo? Nina imani kuwa mtazamaji wetu wa AC Company, vitu ni vingi, vitu ni vingi, vitu vikubwa vikubwa kama ma TV. Unaona kama TV kama hii hapa 65 pouces. Unaona bwana, ninakwambia tu mtazamaji wetu, mambo yanazidi kuwa mazuri nyumbani kwetu. Kuna hata na pne ya gari zinaingia hapa. Niwaambie tu watazamaji wetu, vitu ni vingi ambavyo vinakuwa vinatoka nje na kuwasili jijini kwetu Uvira. Na wewe kama mtazamaji wetu una mzigo wako, una kitu chako, wasiliana na ASAK Express. Nina imani tu kuwa vitu vitafika bila matatizo yoyote. ASAK Express iko kwa ajili ya kuleta suluhisho ya kutokusumbua watu na mizigo kutoka nje kufika Afrika. Mtazamaji wetu, niko na mkurugenzi wa ASAK Express dunia nzima. Jambo mheshimiwa.
Asante bwana. Habari yako bwana?
Nzuri.
Ehe.
Labda kwa majina wale wasiokufahamu wapate nafasi ya kukujua.
Kwa majina naitwa Dunia Mchindi wa kwa jina maarufu Dodoli. Hiyo ndo jina langu na mimi ni mmoja wa waanzilishi wa ASAK Express. Kwa hiyo mimi ndo manager mwenye na manager ASAK Express kwa sasa. Na tuna kikundi kikubwa tu cha ASAK Express. Sasa hivi container hii ilitoka upande wa New York na ndio ileta mizigo ya kutoka upande wa Kentucky, ileta mizigo kutoka upande wa Tennessee, ileta mizigo kutoka upande wa wapi New York kote, na ndio imefika. Lakini kutoka hapa tutaenda kusalisha container ya kutoka upande wa Boise, Idaho, na yenye itatoka upande wa Washington State au Seattle, na itatoka upande wa Oregon. Na kisha tena tutaingiza ingine container ya kutoka upande wa New York tena itakuwa iko njiani. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwenye mwaka huu tulete container 4 kulingana na watu wenye wanataka kusaidia nyumbani, wanataka kusaidia wandugu, marafiki, wanaweza kutuma vitu vyao na ASAK Express na waamini kama itafika. Sasa hivi tuko Uvira hapa unavyojua mwandishi, na tumeshukuru kuona mizigo imefika vizuri. Imefanya miezi 2.5 na imefika Kongo hapa.
Labda tunaona pia kuna chakula ambacho kimetoka nje mpaka hapa. Labda ungetuambia chakula hichi kitafanya kazi gani haswa?
Chakula hichi ni kitu ambacho kimeletwa na wanawake wa Wabembe na vikundi vya Wabembe ambao viko Marekani, Wabondo wenye wako kule, wamekusanyisha chakula hiki kupitia mwenyekiti Nkwala Leroy Alphonse, ndo amehamasisha hiyo, ndo mwenyekiti wa Wabondo Marekani mzima. Alihamasisha watu wachange chakula kwa kusaidia watu wenye wako kwenye mahospitali ya Nundu, Baraka, Fizi, Kazimia, Lweba na mpaka sehemu nyingi. Kwa hiyo chakula kinaenda kupanwa bure kabisa upande wa Ubembe na wale watu wenye wako na mahitaji ya chakula. Kuna makanisa yamekusanya kama kanisa la Yesu ni Jibu pale New York Buffalo, kama kanisa la Mennonite pale New York Buffalo. Kuna kile kimetoka Akron Ohio, wamama Akron walikusanyisha pale kupitia mwenyekiti wao Bikabe. Kuna kimetoka West Virginia. Chakula kiko kimetoka sehemu mbalimbali na ni chakula cha kusaidia watu ambao wenye wako Ubembe, wenye wako na shida ya njaa ya chakula.
Na kampuni ya ASAK Express sasa hivi inakuwa inasafirisha mizigo mara kwa mara nje kufikisha hapa. Ni labda ugumu gani ambao mnakuwa mnaupitia sana?
Ugumu ni customers. Kama mnavyoona container hii ilifika hapa siku 5 zilizopita, sasa hivi ni siku ya 6, lakini kuitoa kwenye mikono ya serikali ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo sio kwamba kuna kosa ugumu, ugumu upo, lakini tunajua pamoja naye wakielewa kama ni misaada inakuja kusaidia watu, labda wataregeza mbele huko. Cha muhimu ni watu kuendelea tu kukusanya mizigo na kutuma nyumbani ni nyumbani. Mwaka jana nafikiri wewe ndio ulikuwa unafanya interview ya container nyingine, na ni hii hii hapa.
Ndio.
Ni hii ambayo tunatilia ndani.
Oh.
Ukiangalia ni ile container uliyofanyia interview ndo hii hii.
Ni yenyewe.
Kwa hiyo tulishusha ikabaki hapa na ndio maana tunashushia ndani. Kwa hiyo inawezekana na ASAK Express iko pale 4 coins za États-Unis.
Ndio. Ndio.
Sehemu yoyote Marekani tunahakikisha watu wenye wako kule wanasaidia watu nyumbani na vitu vyao vinafika.
Ndio, labda tusichukue muda mwingi sana maana naona bado uko kwenye pirika pirika za kazi. Tutakuja kupata nafasi ya kukaa na tuzungumza virefu zaidi.
Ndio.
Okay. Mtazamaji wetu, huyo ni mkurugenzi wa ASAK Express ambaye ametuambia jinsi gani wanapitia ugumu mwingi sana kutokana na mpaka container ifike hapa ambapo tupo ni Uvira. Hivyo basi yeye naye pia naona yuko kwenye pirika pirika zake, na sisi ni AC Company TV. Kawaida yetu ni kuwafikishieni tu habari na kila ambalo unaloliona sisi tumefika, ujue ni kitu sio jambo ndogo, ni jambo kubwa, maana sisi kawaida yetu ni kufika kwenye majambo makubwa makubwa. Basi tuendelea kuungana nasi ili upate kuona jinsi gani vitu vinawasili jijini Uvira. Tumeshapata nafasi ya kuzungumza na mama ambaye anapokea mizigo kutoka nje inafikia mikononi mwake, na pia tumeshapata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wa ASAK ambaye anakusanya mizigo na kuweka sehemu moja ili kufika hapa Uvira. Hivyo basi tutapata nafasi pia ya kuzungumza na wale ambao wanapokea mizigo yao hapa jijini Uvira. Nitakwambia kuwa tutauliza na sehemu ambapo wametoka ili tupate kujua wametoka wapi na wametumwa na kina nani, ndugu zao ambao wako nje, ili waje wapokee mizigo hapa kwenye ASAK Express. Jambo mama.
Jambo jambo,
Labda kwa majina ungejitambulisha.
mimi naitwa kwa jina la Ngandu Bisochijane.
Labda umepokea nini na nini?
Hapa napokea mizigo yangu yote kawaida kama vile ambayo ndugu yangu amenitumia. Natupea potea television mbili, boxe mbili, berso ya mtoto na pipa. Yaani vitu yote kabisa vinenea vilifika salama bila tatizo yoyote.
Ndio, labda mzigo huu wako umetoka kwa ndugu yako nani?
Hii mzigo wangu natoka kwa ndugu yangu nani Nadine to anekala pale Amerika.
Ndio. Ndio. Na labda kwa wale ambao wako kule wanakosa namna ya kutuma mizigo na kufika na kuhofia kuwa hawazoeizoei kutuma ama wanaogopa mizigo yetu fika salama, nini ambacho unaweza ukawaambia?
Kwa kweli ninaweza kuwashauri kuwaonesha kama hii njia yenyewe ambayo inajitokeza kwa siku ya leo na hii nani ASAK Express antuka ni agence ya confiance. Date juste balituambia itafika na njoo ilifika. Wanasema leo itawasili hapa kwenye karibu ya Zawadi na 9h 8h juste 9h na directement 9h juste gari mizigo ilifika na wakaanza kupakua bila tatizo, na tumepokea bila tatizo, tunafurahi sana.
Ndio, labda shauri yako kwa wale watu ambao wako nje wanashindwa kutuma mizigo yao, unaweza kuwashauria nini?
Naweza nikawashauria kusema kupitia hii express hatutahangaika tena, hatutasumbuka na kupata shida yoyote ile. Express hii nani the ASAK Express antuka ni agence nzuri sana yenye inatufikishia mizigo kwa muda na kwa wakati na bila kupotea. Mizigo yote imefika kwa kawaida, vraiment tunafurahi. Courage kwa wengine wote Basi hangaike hangaike, wao wanatuma vitu vinafika kwa usalama na sisi wote tunafurahi.
Okay, asante.
Asante sana, Mungu awabariki. Muendelee na kampuni hii, naona kama ni ya maendeleo na mafanikio na kuleta kabisa maendeleo katika mji wetu wa Uvira, Bubembe, Baraka, Bukavu.
Ndio, neno moja kwa ndugu yako Eto.
Dada Eto nasema asante, Mungu akubariki, akuzidishie, akufungulie milango ya baraka, akunyang'anyie kuume na kushoto, na zaidi ya yote damu ya Yesu ikufunike. Amina.
Asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumeona na wewe pia huko hapo umekuja katika harakati za kupokea mizigo.
Ndiyo, najua natokea Baraka. Nakuja kupokea mizigo hii, naona isha shuka shuka. Naona ni mizigo 19 ndio iko. Lakini hapa nchi pakingaliki 7. Ingine ingaliki mu container humo ndani.
Ndio. Na labda mizigo yako imetokea wapi?
No, mizigo yangu inatokea USA. Ndio inatokea American.
Ndio. Labda unaweza kusema imetoka kwa ndugu yako nani, labda ashuhudie kuwa mizigo tayari imefika.
Mizigo inatoka kwa Bwana Maneno Mustafa kutoka Amerika, ndio inatokea kabisa. Kwa Bwana Mustafa, najua imefika.
Labda kwa wale ambao wanakuwa na hofu ya kutuma mizigo na ASAK Express, nini unaweza kawa kama umewatoa hofu kutokana na mizigo sasa hivi imeshawasili ya kwako?
Basi ninawaambia kwa wote yule ambaye aliyekuwa na wasiwasi ya kusema labda mizigo vipi, imeshawasili yote kabisa, kwa sababu siwezi sema yote, labda kuna ingine ambayo, lakini yangu imewasili kabisa yote, iko na hesabia yote 19 iko tayari. Na ule mwenye ataweza kuwa na mawazo ya kutuma mu mizigo mu Express anafaa kutuma, kwa sababu naona inafikisha vizuri bila kuwa na matatizo yoyote ile.
Na hawa vijana ambao wanakuwa wanajitolea kufanya mambo makubwa ya kuwa na kusanya mizigo na kuifikisha hapa Afrika haswa kwa familia zote na kupokea mizigo, nini wewe kama mzee unaweza ukatoa shauri yako?
Natoka nashukuru zaidi sana kwa Bwana Dodo Lee. Najua ni Bwana Dodo Lee ndio aliyoileta hii mizigo. Ninatoa shukrani zaidi na wengine wamfuate mwenendo wa Bwana Dodo Lee, wao wanafikisha mizigo. Wao wanafikisha mizigo, Bwana Dodo Lee anafikisha bila tatizo lolote kabisa. Na wengine kama waliokuwa na ile moyo wa kutoa mizigo walete, wao wanaleta. Tuko hapa, tuko huko sisi kwa kuipokea vizuri na kuipokea vizuri, tuko huko kwa kuipokea vizuri.
Ndio, labda ungejitambulisha kwa ndugu yako.
Mimi jina langu naitwa Demope Mustafa na aliyeleta mizigo ni Bwana Maneno Mustafa. Ninajua mizigo yake imefika bila tatizo lolote lile. Asante zaidi sana kwake, pamoja na jamaa lake kule ambapo alipo.
Ndio, labda neno la mwisho kwa ndugu yako ambaye ni Mustafa.
Bwana Mustafa ninatoa shukrani kwake.
Ndio, unaweza kuwa unamwangalia pale.
Bwana Mustafa ninamtoa shukrani kwake zaidi, na awe na moyo kama huu wa kukumbuka jamaa ambayo aliyoliacha huko. Tuka shukrani zaidi kwake, tunashukuru zaidi kwake sana sana tena sana.
Asante mzee wangu.
Asante sana, tunashukuru na sisi.
Mpenzi mtazamaji, huyu ambaye tuko naye hapa ni mwingine katika wale ambao wanaopokea mizigo yao. Chuvali.
Etubalio
Labda omeena unaitambulisha ube umuwochi wa beni.
ini chobo cha Joseph Wari, mkaaji wa ano wa Uvira Kimanga. Mbo naunda manga ASAK Express wi tu facilite wi tulushila vitu isaka Marekani tu chichaano. Mbo ine nile umoja wapo watuminwa mchiku isaka Marekani, mbo wani mchiku nwano wasaka Marekani watu mwana Echasa Furaha Faila, jina maarufu au kibucho Machura. Mbo twashukuru manga babotwa onu molwa wa ASAK Express i tu facilite itulushila vitu ano nani nashima umoja wapo wabange bashi muitocha gisi ya vitu isaka Marekani yocha ano bina ula bili. Kwa hiyo balonde bano baombaka bamo manake bale baaminifu vitu bimuola bila tatizo ano etwa Uvira twabicha anya kabisa luno suku lwainga byalola meshilwa posho nyuma kidogo, lakini luno suku lwainga twabipata na twabipokela. Twashukuru manga sana.
Okay, asante.
Ndiyo. Asante manga abula na shukurani ubose bale abale mkamate abana ASAK Express bazidi bana ono moyo witulushila vitu isaka Marekani.
Okay, toka nyama.
Asante manga.
Ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho mpenzi mtazamaji wa AC Company TV. Niseme asante ASAK Express kwa kutoa mizigo nje na kuifikisha kwa walengwa bila matatizo yoyote. Mpaka sasa hivi hapa tulipoishia, tumeona kuwa watu wote wamepata mizigo yao. Kuna mizigo ambayo itatoka hapa na kwenda Mabaraka, kwenda wapi na kwenda mpaka Mabukavu hadi Nyarugusu. Walengwa wako hapa sasa hivi wameshapokea mizigo yao. Hivyo basi niseme tu kuwa ukitaka kusafirisha mzigo wa aina yoyote, wasiliana AC Company TV Faith in Tomorrow, tuku branch moja kwa moja na kampuni ya ASAK Express ili upate namna ya kupokea mizigo yako kama uko Afrika ama kama ukiwa nje upate namna ya kutuma mizigo yako Afrika. Mimi niliyoko mbele ya kamera ni Tasmani Rosha, nyuma ya kamera yupo bosi wangu, mkurugenzi wangu na katibu mtendaji wa AC Company Faith in Tomorrow. Asante, tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa.